Asante sana Betty Omara na David Wakarungi. Nikwambie tu kwamba na enjoy sana kufika katika mji huu wa Tabora, mji wenye wilaya zake 8, lakini ni mji wa kihistoria, mji ambao kimsingi ukijaribu kusoma katika historia wanasema kwamba mji huu ulitawaliwa na Wajerumani, lakini baadaye pia Waingereza walifika hapa wakatutawala, lakini yote ya yote kuna vitu ambavyo vimehifadhiwa katika makumbusho ambayo yanapatikana katika mji huu wa Tabora. Huu unaitwa Tembe la Kwihara. Makumbusho inaitwa Tembe la Kwihara. Mimi sijui maana yake, lakini kuna mtaalamu hapa muhifadhi ambaye atatuambia zaidi kuhusiana na jina hilo, lakini vitu gani ambavyo vinapatikana hapa ndani. Nikwambie tu kwamba hapa kuna vitu vizuri sana, very interesting. Kumbuka ulisoma mambo ya wapelelezi walivyofika hapa, kina Battle of LivingStone na vitu kama hivyo. Leo hapa utapata vitu, lakini ijue historia ya Wamanyema. Wamanyema wametoka wapi na vitu kama hivyo. Niko na mtaalamu. Habari yako kaka?
Habari, sikwema kaka, karibu.
Salama. Unaitwa nani bwana?
Naitwa Martin Kijava.
Kijava.
Naam.
Wewe ni mhifadhi.
Mimi ni mhifadhi wa mambo ya kale.
Basi tuanze na jina lenyewe, Tembe la Kwihara. Si ndio inavyoitwa hivi?
Ndio, hapa ni Tembe la Kwihara, kituo cha kihistoria na urithi wa utamaduni wa taifa letu la Tanzania na Afrika Mashariki kwa ujumla.
Yeah.
Kwa hiyo tukianza na Tembe la Kwihara, haya ni maneno mawili yenye muunganiko inayoleta taswira ya kihistoria. Tembe ni jina la kiasili la hili jengo letu unaloliona hapa mbele yako. Hili jina ni asili yake linaitwa Tembe. Jengo ambalo linajengwa kwa udongo, miti na nyasi mwanzo mpaka mwisho. Na Kwihara ni kijiji, eneo ambalo tulilopo linalozunguka hili tembe letu. Kwa hiyo Tembe la Kwihara ni tembe, eneo la kihistoria, jumba linaloshikilia historia ya mji wa Tabora na Unyanyembe. Na hapa Kwihara ni eneo ambalo tunapatikana historia yetu inaposhikiliwa katika hili eneo. Kwa hiyo ndio maana ya Tembe la Kwihara.
Kwihara.
Yeah.
Nasikia mji wa Tabora chanzo chake ni hapa. Hii
Chanzo chake ni hapa, na chanzo chake ni kutoka kwenye familia ya Utemi au himaya ya Kitemi ilikuwa inaitwa Unyanyembe, ambayo ilikuwa chini ya utawala wa Mtemi Fundikira na kina Isike Mwanakiyungi kama ushawahi kuwasikia. Kwa hiyo chanzo cha mji wa Tabora kitovu chake ni hapa katika himaya ya Unyanyembe. Na ili eneo tulililopo ni yote himaya ya Unyanyembe, ambayo hiyo himaya ilikuwa ni mashuhuri sana katika mahusiano ya kibiashara kati ya Waarabu na hawa Wanyamwezi pamoja na Wayao ambao walikuwa wanapatikana maeneo ya huku kwenye karne ya 13 mpaka na 14. Walifanya misafara mikubwa ya kibiashara wakifanya mabadilishano ya dhahabu na vitu vya thamani ikiwemo pembe za ndovu, wakiwa wanasafiri umbali mrefu takribani kilomita 1200 kutoka huku kuelekea pwani ya Afrika Mashariki kwenye miji kama ya Bagamoyo pamoja na Kunduchi pamoja na Kilwa. Kwa hiyo ndo umahiri na chanzo cha ukuu wa himaya ya Unyanyembe. Na
Sasa ukiwa unanielezea natamani sasa tu tunaanza kuingia taratibu taratibu ndani. Lakini hapa naona kuna kibao kimeandikwa David LivingStone.
huu ni taarifa ambazo kwa muda huo Unyanyembe ilipokuwa katika ubora wake, himaya ipo katika ubora wake wa kibiashara na mahusiano na Waarabu kama nilivyokuambia, na wageni tofauti tofauti. Afrika ilianza kupokea wageni mbalimbali wa kiupelelezi, wanaita geographical explorers, wengine walikuwa missionaries ambao walikuwa katika mwavuli wa kueneza dini ya Ukristo. Kwa hiyo hapa tuna hapo hao wageni mbalimbali kwa bahati nzuri walifikia katika eneo hili himaya ya Unyanyembe. Walipita hapa. Kwa haya maelezo ya ushahidi inaonyesha kwamba huyu ni mpelelezi wa kijiografia, pia alikuwa ni missionary Dr. David LivingStone. Alipita hapa miaka 1871 akiwa ana sababu kuu mbili. Cha kwanza ni kueneza dini ya Ukristo, lakini pia alikuwa anatafuta chanzo cha mto Nile. Huko kwao miaka hiyo kulikuwa na debate kubwa zinaendelea, mabishano makubwa, majadiliano kwamba mto mkubwa unaokatiza nchi ya Misri ukitokea kusini unapandisha maji kaskazini, chanzo chake ni wapi? Kwa wazungu wengi walikuwa wanakuja kutafuta chanzo cha mto Nile. Kimahesabu yao wakapiga mahesabu kwamba kuna mahali hapa Afrika Mashariki kinaweza kikawa kipo chanzo cha mto Nile. Kwa wakaja wakafika hapa Tabora, shida yao ilikuwa kwenda ziwa Tanganyika pia na kuelekea ziwa Nyanza ambapo
Basi ngoja tusome. Anasema alipokwisha kutana na
Henry Morton
Henry Morton Stanley huku Ujiji, tarehe. Hii tarehe mbona iko ina KH?
tarehe ni Kiswahili chenye ukakasi ambacho hao wageni walishindwa kupokea maneno rasmi ya Kiswahili.
Haya maandishi yalihaririwa na wazungu wenyewe pasipokuwa na Waswahili wenyewe ambao wangeweza kurekebisha sawa sawa hiki Kiswahili.
Aha.
Ya, kwa hiyo tarehe ni tarehe, walimaanisha hili neno lenyewe la Kiswahili fasaha la tarehe.
Okay. La Kiswahili.
Na ndio maana hata ukirejea hapa wameandika papa hapa. Hii ilimaanisha hapa hapa alikaa Dr. David LivingStone.
Bwana, hao maandishi wameandika wapelelezi wenyewe haya.
Wapelelezi wenyewe waliandika, walihariri haya maandishi.
Leo mimi nagusa maandishi waliogusa wapelelezi. Hem, njoo hapa sasa kabla tujija kwenye mlango. Na huku pia
Hapa ni ushahidi mwingine wa wageni ambao walipita hapa mwaka 1857. Huyu alikuwa Sir Richard Burton na John Speke wakiwa wanaelekea ziwa Tanganyika kutafuta chanzo cha mto Nile. Na baadaye John Speke akaelekea ziwa la Nyanza. Wakati huo yeye akiwa ni mzungu wa kwanza kwenda kulishuhudia lile ziwa pale.
ndio.
Alipofika akaandika makala mengi na taarifa nyingi kuhusu lile ziwa na kulibatiza lile jina, kulibadilisha kutoka kwenye ziwa Nyanza na kuliita ziwa Victoria, kwa sababu muda huo mtawala alikuwa anatawala huko kwa Uingereza alikuwa anaitwa Malkia Victoria. Kwa heshima ya mtawala wake wa nyumbani akaamua kulipa lile jina la Victoria.
Yaani kitu chetu yeye kakifanya chake afu katoa jina yeye.
Naam.
Sawa. Mlango huu, mlango
Mlango huu ni mlango wa kale sana. Wakati ile jengo linajengwa miaka 1857 mpaka 1860 ili jengo lilikamilika. Kwa hiyo mlango uliwekwa hapa miaka hiyo ya 1857 mpaka 60 wakati ujenzi wa hili jengo unafanyika. Huu mlango asili yake ni milango ambayo ilikuwa inatolewa maeneo ya Mashariki ya Kati, maeneo ya India, ilikuwa inachongwa, inawekewa order na hawa matajiri wachache ambao walikuwa wanaendesha misafara ya biashara ya utumwa. Kwa uasili mmiliki wa hili jengo alikuwa ni Mwarabu. Huu mlango ulikuwa una maana kubwa sana kwake, kwa wageni mbalimbali kama hivi mlivyokuja sasa hivi. Ilikuwa inaongea, huu mlango ulikuwa unaongea lugha ya heshima sana. Una marembo mbalimbali ikiwemo kuna baadhi ya vito vilikuwa vinakaa humu ambavyo kwa bahati mbaya vimeibiwa, lakini hivi vito vilikuwa vinaashiria ukubwa wa utajiri wa huyu tajiri Mwarabu ambaye alikuwa akiishi hapa. Kwa ukihesabu hivi vito vya thamani ambavyo vilipachikwa humu, maana yake huyu mtu unaweza kuimagine alikuwa na utajiri kiasi gani.
Kwa hiyo wameiba watu.
Wameiba hivi vitu vilikaa humu vyenye thamani, vilikuwa vinang'aa mithili ya shaba, vilikuwa vimechikwa humu ili mlango mzima.
Okay. Sawa sawa.
Lakini maana nyingine kubwa ya huu mlango kushinda zote ni hii mnyororo unaoona umezunguka huu mlango wote. Huu mnyororo ulikuwa unaashiria kwamba kazi mahususi ya hili jengo au mmiliki wa hili jengo ni mfanyabiashara wa utumwa au ni mtu ambaye anamiliki watumwa. Kazi ya hili jengo ni kuhifadhia watumwa, ni ngome ya watumwa.
Okay.
Kwa muda huo mgeni wowote ambaye alikuwa akifika kwenye huu mji akishaona hii alama, maana yake lazima awe na heshima na kumsujudu sana mmiliki, au akiwa mazingira ya hili jengo lazima awe na adabu zote, kwa sababu hapa alikuwa anakaa mmiliki wa utumwa.
Utumwa.
Yeah.
Sasa mimi nafikiri tuingie ndani. Hatugongi kwa Mfalme Isike. Atufungulie.
Mlango unafunguka kwa ndani, kwa bahati mbaya ilitakiwa mtu awe ndani ndio ufungue ndani.
Aha.
Kwa hapa tunasukuma.
Tunasukuma. Okay, sawa sawa.
Yeah, namna hii.
Milango miwili.
Ndio.
Bwana, tumeweza kuona kumbe hii milango ili nakshi hizi zina maana hizi.
Naam, naam.
Tuko ndani kabisa sasa ya tembe la Kwihara.
Tembe Kwihara. Naam.
Tunaanza na nini hapa?
Tukianza na hapa, kuna picha mbalimbali za matukio mbalimbali ambazo yanaelezea nyakati za utumwa, jinsi watumwa walipokuwa wanachukuliwa wakifikishwa Zanzibar, lakini wakati wa safari zao wakitoka hapa Tabora kuelekea Bagamoyo. Picha ya kwanza inaelezea msafara wa watumwa wakiwa wapo tayari wapo kwenye minyororo ya utumwa kama unavyoona, wakiwa wamebeba bidhaa mbalimbali. Lakini hapa huu msafara ulikuwa unatoka Tabora kuelekea Bagamoyo. Kama unavyoona viongozi wa misafara walikuwa ni Waarabu ambao walikuwa wanakamata watumwa kuelekea Bagamoyo. Lakini hii msafara haikuwa safari ya heri sana, kulikuwa na shari nyingi pia. Watumwa walipata ghadhabu mbalimbali wakiwa njiani kama unavyoona. Huyu mtumwa hapa anapigwa nyundo, anauawa.
Anapigwa nyundo huyo.
Maana yake either amekuwa anaumwa au ameshindwa kuendelea na safari. Waarabu walikuwa hawapendi sana kuacha mtumwa njiani, kwa sababu jinsi wanapokamata watumwa wakitoka nao huku maeneo ya katikati kuwapeleka Bagamoyo, anahesabu hizi ni bidhaa zake, maana yake ni faida. Kwa mtu anapopungua njiani, aidha hawezi kuendelea na safari, yeye alikuwa anakasirishwa sana na iko kitendo. Na ilitokea mmoja akiwa anamfanya mfano ili wengine wote wapate kuogopa, kuhofia kwamba hata akiwa na njaa kali anashindwa kuendelea na safari atajikaza mpaka afike Bagamoyo. Hata awe ameumwa amepata barazi atajikaza mpaka afike Bagamoyo. Kwa alikuwa anaua hadharani ili wengine waogope. Na ndo chanzo cha ule mji kuitwa Bwagamoyo. Sasa hivi neno limetolewa linaitwa Bagamoyo. Ila kulikuwa kunaitwa Bwagamoyo. Bwagamoyo imetokana na Madhira makubwa ya watumwa walikuwa wakiyapata wakati wa hizi safari. Maana yake wakitoka huku maeneo ya nyika ya Tanganyika mpaka kufika pale kwenye ile point ambayo wakaita bwaga moyo. Maana yake unabwaga moyo, unakuwa umemaliza shari zote. Yaani umenusuru
Umetembea umbali mrefu, kumbuka kutoka Tabora mpaka Bagamoyo.
moyo, umeubwaga moyo kwamba umefika. Na wao walikuwa wanajua kwamba wakifika Bagamoyo hatotembea tena kwa mguu, atapanda vyombo vya baharini kuelekea Zanzibar, atachukuliwa kutoka Zanzibar, atapata tena vyombo mpaka kituo ambacho ameenda kuuzwa huko. Kwa hiyo kituo kikubwa, safari nzima ambayo ilikuwa inawapa hofu na wasiwasi, aidha kufa au kupona, ni safari ya kutoka huku kuelekea Bagamoyo.
Lakini kuna hizi nondo.
Hizi ni cheni pingu ambazo zilitengenezwa kwa mtindo wa pingu za shingoni. Watumwa walikuwa wanafungwa namna hii. Walikuwa wanafungwa namna hii, na hizi ni sehemu ya minyororo halisi ambayo imebaki, ilikuwa ikimuunganisha mtumwa mmoja na mwingine kama unavyoona kwenye hii picha.
I say, nzito.
Naam.
Nzito mzee, kilo hii.
Na walikuwa wakifungwa tu sio shingoni tu, walikuwa wakifungwa shingoni, mikononi pamoja na miguuni kama unavyoona hii picha hapa. Kwa hizi ni pingu za minyororo halisi ambayo zilikuwa zikitumwa kuwafunga watumwa. Naam.
Bana, kama tulivyoweza kuona sasa, kama wewe unasema unapata kazi au kazi yako ni ngumu, unawafikiria vipi watumwa? Watumwa wao ndio walipata kazi. Unaona kitu kilivyokuwa kizito namna hii. Wewe unasema ulipata kazi, kazi ilikuwa kwa watumwa. Unaona vitu vilikuwa vizito.
Naam.
Hapa tunaenda huku
Hapa kuna miti asili ya Kinyamwezi, huu unaitwa mlundalunda. Ukiachana na manyanyaso na shida zote walizokuwa wanapitia watumwa, swala la kula chakula na afya yao ilikuwa ni jambo la kuzingatiwa sana kwa Mwarabu ambaye ndiye alikuwa mmiliki wa watumwa.
Kwa sababu yeye anawachukulia kama bidhaa.
Kwa sababu yeye anachukulia kama bidhaa, akimtoa huko anataka afike amfikishe Zanzibar jinsi alivyo, tena na muonekano wake ule ule wa nguvu wenye afya. Na ndio maana sababu kubwa ya biashara ya utumwa kukithiri ukanda huu wa ziwa ni kutokana na aina ya miili na mionekano ya watu ambao ni watu wenye afya, umepanda, wenye nguvu.
Sasa hapo ukanda wa ziwa ni Mwanza kuja huku.
Mwanza kuja huku mpaka Kongo yenyewe. Kwa hiyo alikuwa akiwanyenyekea kwamba wawe na afya vile vile na nguvu mpaka afike kwenye kuwauza kwa faida kubwa. Kwa walipopata malazi madogo madogo kama tumbo na ngili na kadhalika, alikuwa akitumia huu mti wa mlundalunda kuwachemshia na kuwapa.
Okay.
Yeah.
Ambao mpaka sasa hivi unatumika huu kama dawa.
Mpaka sasa hivi ni dawa asili ya eneo hili zima, wanaofahamu vizuri na unatumika hadi kesho.
Aha.
Na hata unaweza ukatoa kipande cha mti huu na kuchemsha na kutumia kama dawa ya tumbo na kadhalika.
Kama ya tumbo.
Yeah.
Sawa sawa.
Tukirudi hapa, kuna matukio mbalimbali ambayo yanashikiliwa katika hili eneo letu la makumbusho, hususan katika hili jengo. Wageni mbalimbali ambao walikuwa wakija kulipeleleza bara la Afrika miaka 1850 mpaka 70 walifikia katika hii himaya ya Unyanyembe, hususan katika hili jengo ambalo Mwarabu alikuwa akiishi hapa. Mmojawapo kama tulivyoanza na kina Richard Burton na John Speke walipopita hapa, baadaye akaja huyu mzungu mpelelezi ambaye yeye alikuwa na sifa za kimishonari, alikuwa anaitwa Dr. David LivingStone. Huyu ni mpelelezi lakini pia alikuwa ni missionary. Kazi yake kubwa ambayo inamwachia alama mpaka sasa Afrika ni kusambaza dini ya Ukristo, pia kuingilia kati biashara ya utumwa na kutokomeza biashara ya utumwa. Yeye hakuipenda.
Hakuipenda yeye.
Alishikwa na uchungu na kuwahurumia sana Waafrika aliposhuhudia maelfu na mamia yakichukuliwa na kufanyiwa manyanyaso ambayo yeye alitafsiri ni kinyume cha maadili na utu kibinadamu. Kwa hiyo alishika nafasi yake kama mishonari kupambana na hawa Waarabu matajiri ambao walikuwa wakiendesha hii misafara ya utumwa. Pia kwa nyakati kadhaa aliingia hata na migogoro na mataifa yake ya nyumbani. Wakati yeye alikuwa akiwa amefadhiliwa kufanya safari za kiupelelezi Afrika, lakini alipofika huku akaanza kufanya vitu vya tofauti, kuingilia kati maslahi ya mataifa yake ambayo yalikuwa akipata faida kwa nyakati hizo.
Kafanya vitu vya tofauti. Sawa sawa. Kingine?
Kingine tunaona ni picha halisi ya hili jengo ambalo lilipigwa hapa, ambayo ina alama kubwa na uhifadhi wa hili eneo. Ile eneo mathalan lisingekuwa hapa kwa sasa kwa sababu lilianza kuhifadhiwa.
Yes.
Lilianza kuhifadhiwa miaka 1957 wakati wa utawala wa Uingereza. Hawa walikuta historia za watu wao ambao walipita hapa, kina Richard Burton, kina John Speke na ikiwemo na LivingStone, ambao maisha yao yaliacha historia katika hili jengo. Kwa hawa wazungu wa Uingereza walipofika hapa wakati wa nyakati za utawala wao, waliamua kulihifadhi hili jengo ili historia hapa iendelee. Kwa hiyo huu ulikuwa mwaka 1957 wakati hili jengo lilitimiza miaka 100. Alikuja gavana wa Uingereza Wakati huo akiwakilisha Tanganyika kuja kulizindua rasmi hili jengo kuwa sehemu ya kihistoria ya kitaifa.
Sawa sawa. Sasa naona kuna msalaba kule.
Ndio.
Msalaba ni wa nini huu msalaba huu?
Huu msalaba ni msalaba wa miongoni mwa vikundi vya wazungu ambao waliambatana na wapelelezi wakubwa kina Henry Morton Stanley na Dr. David LivingStone wakati wanalipeleleza na bara la Afrika. Kwa hiyo kuna kisa kimojawapo hawa wazungu walifikia katika hili jengo hapa wakiwa wanaelekea Ujiji kumtafuta Livingstone. Aliambatana John William Shaw na Henry Morton Stanley. Hawa wazungu wawili walipofika hapa, huyu John William Shaw akapata malazi ya malaria makali sana, akashindwa kuendelea na safari ya kwenda Ujiji Kigoma. Kwa hiyo ilibidi abaki hapa. Alipobaki hapa alikataa kutumia dawa za mitishamba ya Kiafrika ambayo ingeweza kumtibu hayo malaria. Alikataa na baadaye akaamua kujiua. Kwa hiyo aliketi katika hii kona hapa tunayoona ambayo imesilibwa msalaba ukutani.
Yes.
Aliketi hapa na mwili akajifyatulia risasi akajiua hapa, na mwili wake ulikutwa hapa baada ya kufariki. Na wazawa walikuwa wamekaa maeneo haya wakaja kuchukua mwili wake wakaenda kuuzika. Kwa hili ni eneo lenye kumbukumbu ambayo hapa mwili wake kwa mara ya kwanza baada ya kujiua ulitolewa hapa.
Jifunza vingi katika makumbusho hii, lakini hatujamaliza. Tumejifunza vingi lakini hatujamaliza. Yes, tukiwa ndani ya hifadhi hii ya Tembe la Kwihara. Mimi sio mchoyo, ndio maana nakuletea kila kitu kutokea hapa uweze kuona, lakini unachotakiwa ukifanya ni kuja wewe mwenyewe na familia, tembelea familia, ndugu jamaa, una pesa, njoo utazame vitu viko katika nchi yako. Niko na muhifadhi mtaalamu. Karibu, karibu kaka. Ehe. Tunaendelea.
Tunaendelea.
Sawa.
Naam.
Ndani hapa.
Katika chumba hiki kuna historia ya kipekee ya huyu mpelelezi missionary Dr. David LivingStone, ambapo kama tulivyosema awali alipofariki aliacha nadhiri kutokana na mapenzi yake na Afrika kwamba nikifa moyo wangu uzikwe Afrika.
Yeah.
Hiyo nadhiri aliiacha kwa wasaidizi wake wa karibu ambao walikuwa wanatembea nao kila mahali.
Yeah.
Kwa hiyo alipofariki, moto ulipomkuta kule Zambia, kweli wakamfanyia upasuaji wa mwili, wakatoa moyo pamoja na vitu vya ndani vyote vya mwili wake, utumbo na vitu vyote. Wakamkausha mwili wake kwa chumvi pamoja na miti mingine ya asili ya Kiafrika. Mwili wake ukakauka ili asioze, kwa sababu walijua umbali wa kumsafirisha kutoka Zambia mpaka Bagamoyo zilikuwa ni siku nyingi. Walimsafirisha kwa muda wa miezi 9.
Yeah.
Miezi takriban 9 walimbeba katika machela ya asili baada ya kumfanyia hiko kitendo cha kumpasua na kutoa mwili na kuzika kule Zambia. Kwa hiyo Livingstone ana makaburi mawili, moja lipo Afrika Zambia na lingine lipo kwao Westminster London Uingereza. Kwa hiyo ametolewa moyo wake na pamoja na vitu vya ndani vimewekwa Zambia. Lakini bado haikutosha. Alipofika kule, kutokana na taarifa zake nyingi alizozituma na heshima yake aliyojiwekeza Afrika, wakaona si vema, wakatoa tena sehemu ya nywele zake baada ya mwili wake kufikishwa kule Uingereza. Wakatoa sehemu ya nywele zake na kurudishwa ile eneo. Kihistoria ni ile eneo ambalo linashikilia historia kubwa ya Dr. David LivingStone, kwa sababu alikaa hapa kwa muda mrefu kuliko sehemu zote alizotembea Afrika.
Yeah. Kuliko sehemu nyingine. Sawa sawa.
Alikaa hapa na hizo nywele zimerudishwa hapa kwa ajili ya heshima yake.
Ziko wapi nywele? Twende tukaone nywele, mtazamaji, habari za nywele. Hapa ndipo ambapo sasa tunaweza kuona nywele za huyu Dr. LivingStone.
Na ziliachwa hapa kwa sababu hiki chumba ndicho alichokuwa anatumia Livingstone kulala. Bedroom yake Livingstone ilikuwa kwenye hiki chumba. Kwa hiyo hizi ni nywele halisi, sehemu ya nywele ambazo zililetwa kwa ajili ya uhifadhi, nywele za Dr. David LivingStone.
Yeah.
Naam. Na hili jengo ndo
Ngoja nione nywele. Nywele ipo. Nywele ipo. Nywele bwana. Nywele kwa sababu nywele huwa zinaoza eh? Au haziozi?
hapana, hizi zipo zilikaushwa, hazikuozwa.
Maana zilikaushwa vizuri ndio maana zimeweza kuwepo mpaka sasa hivi.
Naam. Hiyo hapo mpaka sasa. Naam.
Sawa sawa.
Yeah.
Ehe. Sawa.
Ukiachana na nywele, kuna taarifa nyingine za makala tofauti tofauti ambayo Dr. David LivingStone alikuwa akiandika. Kama unaweza ukaona lugha ya Kiingereza, lakini Kiingereza cha kale sana kama unavyoona hapa.
Akitumia lugha gani?
Hii ni hati ya mkono ya kuandikwa na Dr. David LivingStone miaka hiyo 1800.
Huu mwandiko kama wangu ujue.
Naam.
Tumefika serious. Huu mwandiko kama wangu au Messi mbaya.
Naam, naam. Na unaweza ukasoma ulichokiandika hapa.
Bwana kuja mwandiko si wangu. Ngoja tusome sasa. Soma wewe kaka.
Huku kuna magazeti ya kale 1870, magazeti ya kale ambayo yalikuwa akiandika habari za hawa wapelelezi wa kijiografia ambao walikuwa wakilipeleleza bara la Afrika kabla hata bara la Afrika halijagawanywa, mipaka ya kisasa ya kisiasa haijakuwepo kama unavyoona.
Walikuwa wanaandika, wanaweka alama sehemu kutokana na jamii fulani. Kwa hiyo wakikuta kabila linajiita Wasomali, maanake kama unavyoona hapo ni Somali, Wadai, na hapa Unyanyembe ilikuwa inaitwa Unyanyembe. Enzi hizo bado hakuna Tanganyika, hakuna Tanzania. Kwa hiyo ni miaka 1872, hayo ni magazeti
Hii ilikuwa ni before Berlin Conference.
before Berlin Conference.
Kama wewe ulikuwa hujui, basi leo umepata nafasi ya kufahamu vile ambavyo vinatokea hapa katika Tembe la Kwihara. Yes, hapa kuna mapesa.
Kama nilivyosema, jengo hili lina historia kubwa na utumwa pia, hata ujio wa wakoloni awamu zote mbili, Wajerumani na Waingereza.
Yes.
Leo hii tuna maneno tunayatumia kwa kubadilisha badilisha neno hela, neno fedha, neno shilingi, tunasema ni currency zetu za exchange, lakini hizi zote zilikuja na ukoloni. Maisha yetu ya kibiashara yalikuwa ni mabadilishano kati ya bidhaa na bidhaa, barter trade.
Barter trade.
Kwa hawa wenzetu wageni wakoloni walipokuja wakatuanzishia mfumo wa currency. Sasa neno hela asili yake ni Kijerumani. Kama unaweza ukaona jirani zaidi, hela ni Kijerumani. Kwa hizi za juu ni hela za Wajerumani na hizi zenye vitundu katikati ni shilingi za Waingereza. Kwa neno hela ni Kijerumani, kama unavyoona ni hela 20, shilingi za Waingereza. Neno pesa limetokana na Kireno, Wareno wenyewe wanaita peso. Pesa ni Kireno na fedha pia ni Kiarabu. Kama unaweza kuona hapo ya.
Bwana, leo sasa unaweza kumuuliza mwalimu wa history yule ambaye alisema mimi sitafika mbali. Hapa ni wapi? Hapa ni wapi? Sasa walikuwa wanaweza kuishi vipi katika masuala ya kula na kulala katika jengo hili?
Watumwa walihifadhiwa kwenye chumba maalum, kilikuwa chumba cha maficho, chumba cha siri.
Kiko wapi iko?
Watumwa kipo nyuma huko tena.
Twende nyuma, twende nyuma bwana. Bwana, leo nimekuleta hapa Tabora, unapata kufaidi historia kwa uwepesi kabisa. Unajua ukiwa unasoma darasani pale unaweza usielewe sana, lakini ukishafika kwenye field unakuwa unapata kuelewa zaidi. Twende hapo.
Kwa hiyo hili ni eneo kama tulivyosema, hili jengo kwa mara ya kwanza lilijengwa na Mwarabu. Kwa hata mgawanyiko wa vyumba na kila kitu, design ya hili jengo lilikuwa kwa ajili ya kuhifadhi watumwa. Ile eneo la wazi unaloliona hapa ni eneo la mateso. Lilikuwa ni eneo ambalo watumwa kwa mara ya kwanza wanapofika kwenye hili jengo wanafikia hili eneo la wazi hapa. Wale wajeuri ambao wanashindwa kutii amri za Mwarabu kama bosi wao walikuwa wanapata adhabu mbalimbali ili kuwatisha wengine. Walikuwa wanachapwa mijeledi, walikuwa wananyongwa kwenye huu mwembe ili kuwatisha waendelee kumtii, wawe wapole, waendelee kumtii Mwarabu wakati wa safari.
Mwembe huu uko toka karne na karne, huu mwembe huu.
Huu mwembe upo wakati ile jengo linajengwa mwaka 1857, uliikuta hii miembe mitatu mikubwa unaiona hapa. Mwembe huu hapa unauona hapa na ile miembe miwili ya mbele mikubwa unaiona pale. Na asili ya hii miembe ni biashara ya utumwa. Miembe ya kale yote unaiona kwenye mji wa Tabora ni ushahidi wa kiikolojia, wa kimazingira kama nilivyokuambia awali, kwamba inaashiria ni sehemu ambazo watumwa walipita. Chakula kikuu cha watumwa wakati wa misafara yao muda huo ilikuwa ni maembe pamoja na viazi yanaitwa matobolwa.
Maembe.
Kwa hiyo maembe haya walikuwa wanakula sana wakati wa misafara yao. Kwa sababu mji wa Tabora uliathiriwa sana na mapitio ya watumwa, walitupa hizi mbegu muda huo wakati wanapita. Kwa hiyo miembe mikubwa ya kale ikajiotea.
Kwa hiyo walikuwa wanakula na kulala humo. Au hapa ndo walikuwa wanaokaa vyumbani ndo walikuwa wenyewe nani?
Watumwa walikuwa wakai ovyo hadharani hapa, walikuwa wanafichwa huku kwenye kichumba hapa.
Aha, hapa.
Hii ndio
Servants pale.
chemba ya kuwafichia watumwa.
Hapa. Kwa nini walikuwa wanawaficha?
Kwanza kwa sababu za kiusalama. Kwanza kabisa watumwa walikuwa wanafichwa huku kwa sababu za kiusalama. Ilikuwa ni biashara ambayo ina maadui wengi kwenye ukanda huu. Na ndio maana hata ile jengo lina sehemu nyingi chemba utakuja kuona za askari ambao walikuwa wanalinda hapa. Ukiachana na huu mlango, hata hapa ilikuwa ni chemba ya askari. Kwa hiyo jengo lilikuwa linalindwa watumwa wasitoroke. Watumwa walikuwa wanajua wakichukuliwa kinachofuata ni nini, maisha yao yanaenda kuishia wapi. Kwa hiyo walikuwa wanafanya kila namna ya kujinasua kutoka kwenye minyororo ya utumwa. Kwa hiyo ni chumba ambacho kilikuwa hakizingatii jinsia wala umri.
Wote wanawekwa humo.
Wanawake kwa wanaume, watoto kwa wakubwa.
Kwani
Wote
watumwa si walikuwa wengi wanaume, walikuwa wanachukua hadi watoto na wanawake?
watoto na wanawake walikuwa wanachukuliwa kwa sababu kwenye soko la utumwa wanunuzi walikuwa na mahitaji tofauti tofauti. Walikuwa wanahitaji wanaume kwa ajili ya kufanya kazi mashambani, lakini huko huko mashambani kulikuwa na kazi za wanaume na kazi za wanawake.
Lakini pia watoto na wanawake walikuwa wanatumika sana kama watumwa wa manyumbani, kufanya kazi za nyumbani. Kufanya kazi za nyumbani kwenye mataifa ya Wahindi na Uarabuni walikuwa wanachukuliwa sana.
Lakini sifa ya mwanamke lazima awe strong.
Lazima awe strong, lakini matumizi mengine ya wanawake walikuwa wanachukuliwa kama chombo cha starehe kwenye kufanya ngono na kadhalika, walikuwa wanatumika pia.
Hiki nasikia kilikuwa kinaitwa chumba cha giza.
Chumba cha giza, naam. Unaweza ukaliona giza lenyewe. Ya, jinsi unavyoona, na huu mlango ulikuwa unafungwa muda wote watumwa wakiwa wanaishi humu ndani. Ya.
Kwa giza hadi wasionane, yani ndo tumeficha.
Tumeficha tusionane.
Tusionane.
Ya.
Sawa sawa. Twende kuna
Na pale kama tulivyosema, mtumwa walikuwa wanazingatiwa sana swala la afya, kula, walikuwa wanapikiwa hadi dawa kama tulivyoona. Hili lilikuwa ni jiko rasmi la kupikia watumwa chakula.
Lile.
Chakula cha kutosha walikuwa wanapikiwa hapa watumwa. Na kuna mtumwa mmoja ambaye yeye maisha yake aliishia hapa, akawa mpishi wa watumwa wenzake. Alikuwa anaitwa Isa. Kwa kile chumba unachoona pale Isa's room, alikuwa ni mpishi mkuu wa watumwa wenzake katika hili jengo.
Yule Isa yule.
Isa
Kwa Isa yeye alikuwa hawezi asafiri, manake yeye yupo kwa sababu mpishi hapa.
alipochukuliwa akaishia hapa ya. Na kwa kuwa Mwarabu ambaye alikuwa akiishi kwenye hili jengo, ambaye ndo mmiliki wa watumwa, alikuwa naye anaishi bila familia, bila mke wala nani. Kwa hiyo huyu alikuwa analazimika kumpikia hata bosi wake mkuu. Mwarabu alikuwa anapikiwa na huyo Isa, pia Isa alikuwa ndo mpishi mkuu wa watumwa wenzake.
Yeah, safi kabisa.
Naam.
Sasa huyo Isa, kwa hiyo mimi sasa hivi akitokea Isa akawa mpishi sitashangaa. Twende huku kiongozi. Twende huku kwanza. Nimeona kuna sehemu nimeona viatu hapa. Kuna sehemu nimeona viatu hapa. Viatu viko wapi? Pana shaka viatu viko wapi? Hivi viatu hivi.
Hivi ni viatu vya mbao. Hii ni mbao asili. Vilichongwa. Mwarabu alikuwa anatembelea. Mwarabu Saidi bin Muhammad, mmiliki wa kwanza, mjenzi wa hili jengo, mmiliki wa watumwa. Alikuwa anatumia hizi ndala kutembelea. Ndala lakini zilichongwa kwa mbao.
Mbona kwa naumia sasa hii? Sinaumia hizi mguu unakuwa na nani na nini unasemaje magaga?
Huyo alikuwa anatembea sana na alipachikwa jina na Wanyamwezi walikuwa wanamuita Muyomba Zelele. Yaani mtu mwenye kuongea ongea sana na ni mtu ambaye asiyetulia eneo moja, anatembea sana.
Huyu kweli Muyomba. Yaani kwa hiki kiatu huyu Muyomba.
Muyomba Zelele. Kwa alikuwa akitumia hizi ndala kutembea, hizi ndala za mbao kutembelea.
Safi kabisa. Lakini sasa bwana njoo tukae huku kwenye mwanga hapa sasa. Niseme njoo huku kiongozi wangu. Huu nao ni nini tukimalizia malizia?
Hii ni fimbo, fimbo ya kutembelea, fimbo ya heshima. Kwa muda huo ulikuwa ukishika hii fimbo na kutembea mtaani, yani unaonekana ni mtu wa maana. Sasa hivi tunasema mtu wa maana sana. Ya, kwa hiyo Waarabu walikuwa wanapenda sana kutembelea hizi fimbo zikiwa zinatambulisha hadhi yao katika jamii kwamba wao ni watu ambao wenye tabaka tofauti na wengine. Kwa wakitembea anashika hii fimbo. Ilikuwa ni alama ya heshima.
Heshima. Bane, mimi niseme tu kwamba leo nimeenjoy sana na kila siku tunaona watu kutoka nje mataifa mbalimbali wakija katika taifa letu kuangalia vitu mbalimbali, wanapita sana kwenye makumbusho, lakini wewe ambaye ni umezaliwa katika nchi hii, wewe utembei. Tazama leo nimekuletea vitu ambavyo vingine ulikuwa unasoma tu kwenye history, unavisikia tu, leo umeweza kujionea mwenyewe kutokea kwa muhifadhi hapa, na amekuelezea kwa uzuri kabisa. Lakini hatujamaliza, nikwambie tu kwamba hii Tembe la Kwihara, hii makumbusho ina vitu vingi sana. Ni wakati ambao utakufanya au niseme unatakiwa uchukue fursa hii ya kuja kutazama vyote ambavyo vinapatikana hapa kwa ajili ya kujifunza, kuelimisha kizazi na kizazi kwa njia ya picha. Kutokea hapa mimi sina la ziada, kwenu studio Gilfred Arnold. Yeah, bye bye.